Mimi ni Emmanuel Charles, mwenzangu ni Fadhili Komba. Hapa nilipo ni katika makaburi ambayo yamekuja kupumzishwa mwili wa Dominic Michael aliyeuawa kwa kuchomwa na kitu chenye ncha kali kinachodhaniwa kuwa ni kisu, akiwa na mwanamke ambaye alidhaniwa kuwa ni mpenzi wake siku ya tarehe 20 mwezi wa 7 2022. Na hapa mwili wake ndipo ambapo umekuja kupumzishwa katika nyumba yake ya milele. Imekuwa ni tukio ambalo limegusa watu wengi, wananchi wamejitokeza kwa kiasi kubwa kuhakikisha kwamba wanamsindikiza katika safari yake ya mbinguni. Endelea kuwa karibu nasi.
Tamaruto, mwanajeshi mstaafu, nilikuwa kambi ya jeshi nilikuwa pale. Kwa hiyo niko kijijini hapa kama tu mwanakijiji wa kawaida, lakini matokeo majanga kama haya waga nawajibika sana tu. Hizi wagonjwa kwenda mochari pale nini. Bahati nzuri na pale mochari wananifahamu vizuri sana, kwa hiyo tunashirikiana vizuri. Ndio hivyo mzee. Pale wakati tumeshamaliza kumsafisha, ilikuja shati, koti na suruali na viatu na socks. Vyote tumemvisha. Kwa hiyo walienda na vyote vilivyokuja vile. Tukaingiza navyo kwenye jeneza, vyote vimeenda mle. Vyote.
Hii inatupa tafsiri gani kwamba?
Mimi sijui, lakini inategemea. Kwa mfano maskini hawezi kufanya hivyo. Kwa mfano misiba mingi ni muziki kijijini, Mvumi wapi, unakuta anazikwa na sanda tu basi. Lakini sasa wana ndugu kama wana uwezo wanakusanya hivyo vitu, wakishachanga wananunua, wanavisha marehemu, wanaombea basi tumvishe ndugu zetu, tunamvisha. Sasa hapo sijui kwa sababu mimi kule nilikuta tu ameshapeleka hospitali, kwa hiyo kule mimi sikufika kwa kwenye tukio. Ndio nikatoka jana, toka jana nalala hapa, jana juzi nalala jana mpaka kwa mkia leo. Lakini kule kwenye tukio kwa kweli sikuenda, yani sikuingia mle ndani kwenye nyumba. I say kwa tukio kama hili naona kwangu ni geni sana. Kwa sababu ALIYEHUSIKA kufanya kitendo hiki mwanakijiji, na alifanyia kitendo hiki ni mwanakijiji. Lakini watu wote unaona mkusanyiko, watu wote wanashangaa kwa nini? Ingekuwa imegongwa na gari tunasema gari. Lakini sasa mimi unakuja na kuua wewe wakati nakujua kabisa. Sasa sielewi tatizo nini. Wengine wasema sijui alikuwa na yule mwanamke alikuwa awala yake yule jamaa mhusika. Sasa bado hatujapata undani kamili kwa kweli. Hatujapata undani kamili.